Akaenda chini, akienda chini, akaenda chini, akawa mtu ameenda chini sana mpaka akafika pale, na alikosa la kusema kwa sababu ya kujigamba, kwa sababu ya kujisikia. Mungu hataki watu wa aina hiyo, hata ukiwa una nini. Kuwa mtu wa Mungu kabisa, tunanyenyekea naye Mungu anatuinua. Kukaitwa mhubiri mwingine, ujumbe ilikuwa hivi: Pastor John, kama vile ulienda pale, kama vile umeteremka ndio ulikuwa umepanda. Ndio kana utanisikia hapo, vile umeteremka ukiwa umenyenyekea, kama ndivyo vile ulienda pale juu, Mungu angekuwa pamoja na wewe. Amen. I don't know, wakati ukiambiwa utahubiri Injili, unaonaga kama hakuna watu wengine wanaweza hubiri. We have professors here. Amen. We have women of God here who can say something. Tunajua kuna watu, lakini vile unamwangalia unaona kama yeye hawezi. Tunyenyekee mbele yake Mungu, naye atakuwa pamoja nasi katika jina la Yesu. Amen. Wakati nilikuja hapa nilikuwa nimechelewa, kuna kazi kibarua kigumu na kuanga nikifanya huko kwangu siku hizi kabla sijakuja, na halafu nakuja naona kama wananichekelea kwa sababu ni kazi ngumu ili nije, lakini pia nanyenyekea mbele yake Mungu, si pesa natafuta. Bibi yangu alisikia mbaya mwili na ako hivyo, lakini leo asubuhi nilisema, niliuliza Mungu, how can I go to preach the word of God when my wife is sick?
Amen.
Mahali ilikuwa ikimuuma, akafanya mguu namna, akaniambia Mungu amesikia. Na akaamuka na akaingia na akaanza kunywa chai, na nikasikia mzuri juu yake. Bwana sana. Na akanisalimia, akaniambia nimsalimie nyote katika jina la Yesu. Hivi karibuni atakuja tu. Mungu ambariki, amtendee mema. It is good when you have something, kitu kizito inakuwa ndani yako, ukinyenyekea Bwana atakuwa pamoja nawe. Amen. Na ukikaa tu kwake Mungu. Wakati watu walikuwa na sifu hapa, hata ikiwa nilikuwa naona watu wengine wasikii Kikuyu kwa nyimbo zile watu lakini waliimba kidogo wakachanganya kidogo Kiswahili na whatever na Kizungu hivi, ni watu wamesoma ya professors, na ikafika wakati wakaongea Kikuyu kidogo. Tuliona Mungu akiwa pamoja nasi na tukaona Bwana akiwa pamoja nasi. Na wakati ule walikuwa wamesimama, nikaanza angalia midomo yao kama vile tunasema kama eh? Nikaona wengine wasikii. Tujizoeze kuongea Kiswahili. Amen. Hata Kiingereza wengi wetu wanasikia. Mungu akubariki, akutendee mema. Haleluya. Nataka kuimba wimbo mmoja tu ya Kikuyu, alafu niingie kwenye ujumbe wa leo. Sihubiriangi sana. You know these people, teachers of the word, ndio wanakuanga, sijui kama umeshajua, na ndio tumekuja hapa ili uelewe, huyu ni mwalimu, huyu ni mwenye maombi, huyu ni apostle, yule mwingine. Na ukimleta mahali hapa, evangelist umlete kanisani, atafukuza watu wote hapa. Evangelist. Kwa sababu anasema, ukisikia mtu anasema, "I don't care whether you are hearing it or not, but the Lord Jesus is coming again." Utasikia tu, sikia hii hiyo sauti na evangelist. I don't care, lakini pastor cares for the flocks. Amen. Ana ujumbe wa watu wale wamekuja. Sasa nyinyi wahubiri na mnataka kuelewa mambo mengi sana. Ukinyenyekea mbele yake Bwana atakutuza na akutengeneze vile inatakikana mhubiri, ili utokapo hapa mahali utaenda kwa ujumbe ule utapata hapa, uende kanisani mwako, utawafundisha neno litaingia. Bwana asifiwe sana. Hakuna mtu anajua hii neno. Amen. Taka kuimba wimbo unaweza Paulo alionekaniwa na Bwana ama akatokezewa na Mungu. Inasema.
Paulo oimĩrĩirwo nĩ Mwathani na ũtheri mũnene na mũgambo na gĩtuo gĩthima gĩtheru gĩa gwĩthambwo nĩ ndũrĩrĩ cio akinya itũũra rĩa Korinitho amerire matuĩke ngoro ĩmwe matige kũgayania. Mwathani Jesũ tiaingĩ nĩ gĩtina kĩ amathaithire akĩmeraga. Marũmagĩrĩre mombire Ngai hamũhianano makĩruga iruga mamĩgoce magĩikara thĩ kũrĩa na kũnyua magĩcoka magĩũkĩra kũina acio matiakenirie nyũmba matetire macokio Misiri na magĩtharania makĩũragwo 23,000 na ithuĩ tũrĩ atuĩre Ũiĩ nĩtũhetwo Roho wa mwĩhĩtwa
Kũmakĩra. Arĩa wothe oka tũmeacambio nĩ andũ.
Ina tikoerwo rĩkano rĩ. Bwana sifiwe. Paulo alikuwa mtumishi wa Mungu na alikuwa anamuogopa sana. Sijui kama wewe ni mmoja wa wale watu unaweza kuambiwa kitu nasemaga sana, enda twende mahali fulani, unaangalia unasema hapana, sitaenda kwa sababu nimeokoka. Haleluya. I like saying that kwa sababu najua. Hebu tuseme hivi, tumwekelee yule mtu fulani kitu fulani. Sijui kama una roho ya kusema no, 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 nyinyi fanyeni hivyo, lakini mimi sitasema. Na hivyo mnasema mtaenda kumuua yule mtu ama kusema mambo yake mabaya ama apelekwe jela kwa sababu ya kuwekelewa maneno. Mimi sitakuwako na mimi nitaenda kumwambia vile mnapanga. Hiyo ndiyo Mungu wa Mungu yule anaonekana hapo. Nataka kuambia juu ya wokovu wa Mungu. Ukiwa wewe uko ndani ya Kristo Yesu, inatakikana unyenyekee mbele zake Bwana, hata ukiwa wewe ndio unaongoza. Juzi nilisikia ujumbe wa mtu fulani, kama mtu wetu wa pesa anaitwa William. William ndio tunamwitaga Good Samaritan. Kuna watu wamekuwa makanisani, wamekuwa wakubwa sana saa kuliko Mungu. Saini amesimama anataka kunena neno ama anataka kwenda kanisani mwake kama hii, hakujaki mapema, kwa sababu kuna wale watu wanaanza, wale wanafanya, wale wanafanya, mwishowe unamuona amekuja amebebewa Biblia kwa upande huu, kwa sababu yeye si mtu wa maombi, anakaa tu namna hiyo, na akija kuna mambo hakuwataka awe ionekane. Akifika pale kazi yake ni kuhubiri nchi na kumaliza na kuchukua sadaka, hiyo haikosaki, alafu anaenda. Mungu afurahishwe na wewe kutoka leo, ujue hivyo. Hebu tusomewe kitabu cha Ezra, Ezra 2 kuanzia pale mwanzo, Ezra 2, Ezra. Nimekwambia sihubiri yake vitabu mingi, lakini kuna watu wanajua hiyo, lakini si mbaya. Mimi nasikianga mzuri kwa sababu wao wanakuanga walimu, na ukimwangalia sana sana anatafutanga mahali kitu inaitwa blackboard mahali iko ili aandike, na si vibaya kuandika kwa sababu yeye ni mwalimu. Yule mwingine ni evangelist, anakuanga pale anahubiri na akisema I don't care. Kuna mwingine anakuanga pale mtu ni wa maombi, maombi tu, na ananyenyekea mbele zake Mungu na mambo yote inakuwa mazuri. Bwana asifiwe sana. Hebu tuingie kwenye kitabu cha Ezra. Ezra, nani ameona? Ezra 2, anza hapo mwanzo, anza tu hapo mwanzo.
Basi hawa ndio wana wa wilaya waliokwea kutoka katika ule uhamisho wa hao waliokuwa wamechukuliwa, ambao Nebukadneza mfalme wa Babeli aliwachukua mateka mpaka Babeli. Nao wakarudi Yerusalemu na Yuda, kila mtu mjini kwake. Ndio hawa waliokuja pamoja na Zerubabeli, Yoshua, Nehemia, Seraya, Delaya, Mordekai, Bilshani, Mispari, Bigwai, Rehumu na Bwana na Bwana. Hiyo ndiyo hesabu ya wanaume wa watatu wa Israeli. Wana wa Paroshi 2172. Wana wa Shefatia 372. Wana wa Ara 775. Wana wa Pahath Moabu wa wana wa Yeshua na Yoabu 2812. Wana wa Elamu 1254. Wana wa Zatu 945. Wana wa Zakai 760. Wana wa Binui 642. Wana wa Bebai 623. Wana wa Azgadi 1222. Wana wa Adonikamu 666. Wana wa Bigwai 2056. Wana wa Adini 454. Wana wa Ateri, wana wa Hezekia 98. Wana wa Besai 323. Wana wa Harifu 112. Wana wa Hashumu 223. Watu wa Giboi 95. Watu wa Bethlehemu 123.
Wachia hapo sasa, tusome Ezra 6 na mstari ni wa 19.
Ezra 6
Ya hivyo hivyo tu
mstari wa
wa 19.
Kisha wana wa uhamisho wakaifanya Pasaka mwezi wa kwanza.